Nataka nikukaribishe chakula wakati nataka nikuulize swali jingine. Rafiki zetu wa Kuku huwa wanatuletea chakula na Liz yuko hapa.
Ushoke.
Bushoke.
Leo kuna kazi leo.
Hatari. Bushoke hiyo ya huko ni kwa ajili ya kuwekea mifupa kama utakuwa unakula mifupa nini, kwa sababu ni kuku.
Oh, the side plate.
Ehe, usije ukaekea juu ya sahani, si unajua?
Na naamini local made.
Kabisa kabisa. Unajua pia kula ni art, si ndio eh?
Kabisa.
Huwezi kula kula tu, inabidi ujue maana za mezani.
Kabisa, etiquettes.
Na hicho pia ni kitu ambacho kina ni shida mzee wangu.
Shughuli nzito hiyo. Ile ya kupakua mlima na tikiti juu ile. Ile kiboko. Basi ndio na mtu unamheshimu, inabidi na uchukue tikiti na uweke juu. Unasema mtaharibu shughuli. Kidogo kidogo tutafika.
Tuanzie hapo Jerry, ni kwamba hakuna mtu anayetuelekeza au inakuwaje? 'Cause pengine wale ambao wanaleta chakula nao pia wanakuwa wana haraka. Sawa, kwamba jamani pakueni pakueni, sisi tunataka tumalize hapa tusepe. Kwa hiyo kunakuwa hakuna nenda rudi, kwamba unaanza na starter yako, and then kwenye main course, afu baadaye utakula dessert yako. Kwa hiyo unajikuta unaweka kila kitu kwenye sahani.
Cha kwanza ambacho mimi nakiona Salama,
Tikiti juu.
watu wengi hawapendi kujifunza. Yaani mtu kusema, hebu Salama nielekeze. Hivi hii hapa mnafanyaje kazi? Take time. Kuja kwenye kipindi chako, kama na muda nabaki nusu saa nyingine mnielekeze mnavyofanya kazi.
Sawa.
Lakini nikishasema mimi mbunge bwana. Unakaa hapo unasema, hey, vipindi vina Salama vile vinaruka. Pale kuna unaweza kuongea tu unavyotaka mwenyewe. Nadhani ni tatizo kidogo kubwa la kutaka kuwa unajua kila kitu. Maana Tanzania wanajua sana. Ndio maana Tanzania akitoa hotuba rais wata comment, akitoa hotuba waziri wana mpango wao. Ukisikia kuna bandari inajengwa wana maoni yao, hajaona chochote kile anakuwa na maoni. Hilo nadhani tatizo la kwanza. Hilo la pili, nadhani na ile haya. Unajua sisi wa Tanzania kwa sababu ya ujamaa tuna haya. Kumwambia Salama, you should brush your teeth. I think you are yes, ni ngumu.
Your tongue. Yeah.
Kuonekana mtu na unachuna. Unaweza kuwa mtu afanya kazi mtu ananuka jasho, kumwambia unaona tutagombana. Ndio nakwambia unaona mtoto wa mtu yuko obese, sio kwa maumbile, sio kwa tatizo la kiafya. Kimwambia this is not right to a child, unaona tabu. Hilo ni tatizo. Kinaamini watoto ambao tunataka kujifunza, huwezi kujua kila kitu. Kwa unauliza, unaweza kujua. Na vile vile kwa maana sa image, kwa sababu Salama kwenye kipindi kuna watu wengi, wewe ndio image. Unajua mnatengeneza kipindi basi wamuandae Salama kwa maana ya image. Kwa kujua kuna kiongozi na anatuwakilisha maeneo mbalimbali, basi tuombe kiongozi kuna utaratibu huu, kuvaa tunavaa hivi, suti tunabandua lebo na nini, kuna mavazi haya Ukienda kula kuna hiki, kuna vyakula kwenye mikutano, sio tena unashika paja la kuku unazungumza.
Sio cha hapa kile.
Vitu namna hiyo nadhani vitatusaidia, maana kusema kweli etiquettes, diplomacy ina sehemu kubwa sana.
Unachangaga kwenye harusi?
Of course, yes and no. Yes and no kwa sababu yes, kwa sababu harusi ni shughuli ya kijamii. Familia bwana fulani na fulani inao furaha kukualika kwenye harusi ya kijana wao. Kuna jambo la kijamii, jambo la kifamilia, jambo la koo, na kwenye mambo ya kijamii tunashiriki. Lakini kuna harusi inafanya kama jambo, sijui niseme la umma, kwamba mtu ulisoma naye sijui shule ya msingi, au mtu sababu tu ni mbunge wa jimbo, au kwa sababu tu mtu ulikuja kwenye kipindi cha Salama, then kwa sababu tu nimemkuta mtu hapa alinioji na kuletea na kadi na shughuli, hunijui, hujui naishi wapi na nini. Kwa nachanga yes and no, kwa sababu na sisi tunatoa makadi mengi sana. Lakini at the end of the day you have to, ni kazi. Kusujua ukiamka vizuri unamwambia mtu kwamba kila la heri kwenye maisha ya ndoa, Mungu akubariki, jambo kubwa unalifanya, lakini nakutakia heri. Na wakati mwingine inabidi tuipishe message, kwa sababu unajua sisi zamani tulivyolelewa ndio maana jambo la kifamilia. Mimi nilivyolelewa kwetu, nikiwa jambo la kifamilia, hata kama ubatizo wa mtoto barikio, nitatoka nitaenda kwa mzee fulani kumwambia physically, nitaenda kwa mwingine kumwambia, mwingine anambia usiondoke, atakupa kitu, kwa sababu ni jambo la familia.
Ndiyo.
Siku hizi tunakutumia tu message. Yaani unapata message ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya shukrani unaipata. Hamjazungumza na mtu, hamjakutana.
Unadhani kama usingekuwa kiongozi, mwanasiasa, mbunge, ungekuwa unafanya shughuli gani?
I could keep my businesses and my consulting firm. Yes, nashauri. Nashauri biashara, nashauri sheria. Fanya biashara kidogo na jamaa zangu.
Let's talk about your dad.
Yes.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Bahati mbaya mzee wako alifariki kwenye ajali ya helikopta. Mzee wako alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu mzuri. Of course alifanya kazi Serikalini, ndio marubani wa kwanza wa helikopta za polisi. Alifanya kazi kwa jeshi la polisi, akatoka kufanya shughuli zake binafsi. He was a friendly guy. Watu wengi wanajua ameruka sana wanasiasa wengi wa Tanzania, wa Kenya na maeneo mbalimbali. Wengi wanamfahamu akiwa ni mtu charming, joyful, anaipenda kazi yake, nguli kabisa kwenye masuala ya urubani.
So ile siku unaikumbuka ilikuwaje? Did you talk to him the morning before he left?
Yes, it was it's a bit sad kwa sababu yeye alitoka hapa na Deo wakaenda Ludewa kwenye kampeni, alafu wakarejea hapa Dar es Salaam. Kwa siku anarejea, it was a Tuesday, the same day mimi nilikuwa naenda Dodoma kwenye kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo alirudi Dar es Salaam, of course yeye kuna hii kipindi cha mwisho mwisho alikuwa amesettle sana Kilimanjaro. Kwa hiyo akaniambia nakuja, kwa hiyo nikamwandalia gari. Akaja Dar es Salaam, nikawa Dodoma. Kwa hiyo Tuesday kikao, Wednesday nikabaki Dodoma kumsaidia Mavunde kampeni. Nikawa nimeshapanga hivyo. Lakini bahati mbaya nzuri ikapangwa kampeni ya mgombea urais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati ule jimbo la Ukonga Thursday. Kwa hiyo ikanilazimu nirudi jioni Jumatano. Kwa nilipofika, we slept in the same house pale nyumbani. I had my house in the same compound, but there's a family house. So we slept in the same house. Kwa hiyo tukaamka wote asubuhi pamoja. That was a Thursday morning. Kwa hiyo tukakunywa kahawa pamoja. Of course I called the barber to cut my hair. Tukapiga sporojo, tukataniana. Of course alikuwa ananitania na sasa nyewe wanasiasa nyinyi. Alienda kule Ludewa akahitaji kukata nywele. Kwa akaitoa kinyozi wa marehemu Deo Philip Njombe. Sasa anamuuliza shilingi ngapi? Nikasema mzee usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo maliza anamuuliza shilingi ngapi? Sasa nipe yoyote ile. Mimi Deo ananipaga 45,000. Sasa sasa nyinyi watu kama mzee si unatoa na sadaka. So we chat a bit and I went in to prepare myself.
Yeah.
Wakati natoka ikabidi nikamwage. Sasa unajua by that time of course hata baadaye Mheshimiwa Magufuli alikuwa ahead of time. Kwa ilikuwa we saa 2 Kisarawe, saa 4 Ukonga. By saa 1:30 alipita pale Gongo la Mboto akienda Kisarawe. Kwa hiyo I knew exactly atakuja mapema. Kwa hiyo nikaondoka nikamwaga sababu na mimi naenda Ludewa but sitowahi kurudi. Tutakaa paka uchaguzi. So I won't be here. So all the best. Kwa tukaagana akaenda zake, mimi nikaenda kwenye kampeni. Kwa nikaenda kampeni nikarudi, of course kampeni ile maandalizi na ule mkutano mkubwa jioni nikawa nimechoka nikapumzika. Nilipoamka kwenye saa 1, I had some guests. Kuja mwanasheria mmoja rafiki yangu na mume wake. Kumbe tayari huko kwenye social media ishaanza kuzunguka. Mimi kwa sababu nimechoka ile safari ya Jumanne, ya Jumatano na ule mkutano nimezima masimu, nikawa naongea nao. Baadaye akapiga simu mke wangu na shangazi yangu. Mtoto kwa simu hatumpati, yuko wapi sasa? Yuko nyumbani. Nipe niongee naye. Vipi wewe? Niambia bwana mzee, inawezekana ipata matatizo sababu wanasema ndege inawezekana ipata ame crash. Sasa mimi naangalia wale tu, kumbe wale wanajua. Mimi naona okay sasa nikakata, kaka wageni nilivyoaga nikaanza sasa kupiga masimu. And that was Thursday evening, kutafuta maana katikati ya Selous walipopata ajali. Kwa paka confirmation walipofikia na tukio ni Friday mchana, and that was it.
Pole sana.
Asante.
Kitu gani unakumbuka zaidi kuhusu yeye?
Maisha yake kwa ujumla unajua mimi mama yangu amefariki mwaka 98.
Kwa mdogo.
98. That was 98. Ilikuwa 16.
Pole sana.
16. Kwa miaka yote iliyobaki hiyo tulikuwa naye yeye. Yeah, lakini ni mtu of course kama ukutana mtu aliyokutana naye atakwambia alikuwa ni mtu charming, mtu mwenye upendo. Yes.
Okay. Magufuli sasa.
Yeah.
Bulldozer. Mzee wa kazi. Umeniambia, umesema kitu ambacho nilikuwa sikijui hapo kuhusu yeye kwamba alikuwa anawahi sana kwenye vitu vyake, si?
Sana. Yaani kampeni 2015 yako majimbo alienda kuta gombea ubunge. So, ya mtoto mtono saa 4 tape saba saa 4 kasorobo, yani ningepe 3 na robo.
Woi. Kwa hiyo anabaki peke yake.
Anafika anaomba kura, anamaliza anaondoka zake.
Yule ambaye ameenda kumuombea pale hayupo peke.
Hayupo.
Eish. Okay. So maisha yake Jerry kama kiongozi, kama mtu ambaye pengine ndo uongozi wako ambao ulikuwa unautaka ungeanzia kutoka kwake pale mwanzo. Kipi amekuachia wewe kama kijana ambaye ungependa uwe mwanasiasa mkubwa pengine baadaye?
Kikubwa sana kwa Dr. Magufuli ni maamuzi. Maamuzi na ile daring.
Miradi makubwa. Unajua akisema ananunua ndege ananunua. Akisema anajenga reli standard gauge anajenga. Anaanza. Unajua mara nyingi si wasemi watendaji wetu wa serikali, lakini hata sisi na marafiki zetu. Mwambie rafiki yako utafanya tu hata sinema tu. Mwambie bwana, mimi nataka kujenga gorofa. Dar es Salaam unalijenga wapi? Utaweza kweli? You understand? Kwa kuna lilidondoka kule.
Nasikia kuna gorofa lilidondoka kule.
Sasa yeye ni kwa kitu ambacho sababu kitu kimoja naweza kujifunza ni mtu ambaye anadea kufanya jambo kubwa. Alafu of course ni kazi ya watendaji kulitengenezea mazingira liweze kwenda vizuri. Kwa maana ya maamuzi, lakini yako mambo mengine kwa maana ya discipline. Unajua level ya ukali wa Magufuli, naamini you find a lot of people wata criticize. Sasa mimi babangu alikuwa polisi. Sasa kwa mimi nimekaa na mzazi mkali. Of course ina faida zake na hasara zake, najua faida yake. Kuna watu, of course kuna watu ambao hawahitaji sana ukali kufanya kazi. Kuna watu ambao lazima wafanye ukali. Kwa hiyo everyone can tell record ya utendaji wa serikali ambayo sasa imerisiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo wakati wa Magufuli ilikuwa inasukumwa, ilikuwa ni kubwa, kwamba watu wanafanya kazi, watu wanafika kazini kwa wakati, yale majibu ya kejeli kejeli yale ambayo wanazungumzia sasa, ile customer service iliongezeka. Ni mambo ambayo tunaweza tukajifunza na tukabaki nayo.
Unadhani siku moja utakuja kuwa rais wa nchi hii?
Salama. Mimi siasa nimeshakwambia, siasa mimi naifanya kazi ya watu. Kwa hiyo sasa hivi nimepa kazi yangu ya ubunge, nitaipambana nayo, nitaifanya, nitashirikiana na watu wa Ukonga. Jimbo langu liko nyuma sana kimaendeleo, sababu ni jimbo la mwisho wa mkoa wa Dar es Salaam. 2025 nitawapa ripoti, nitawaelezea panapo uhai, panapo afya, panapo mipango, nitaomba tena kugombea. Hivyo unajua kila kitu ni wewe na wenzako. Alisema Mzee Makamba, alitufundisha wakati anaomba kura za NEC mwaka 2007, mimi mara kwanza naingia kwenye mashirika ya taifa. Sasa binadamu ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza jinsi unavyojijua wewe mwenyewe, sehemu ya pili unavyokujua wenzako, sehemu ya tatu unavyokujua Mwenyezi Mungu. Kwa mimi wakati wote nimekuwa nikiheshimu hayo. Hata wakati naomba ubunge, naomba hivyo, na niliwaambia hata kule Ukonga, mimi nimekuja ninavyojijua, naona kwa miaka hii mitano kuanzia 2020 kuna jambo tunaweza tukalifanya kwa pamoja. Na nyie mnaonaje? Wakaona wakanipigia kura zamani, nikashinda chama na chenyewe ambao ni wenzangu na wenyewe. Wakasema kwa Ukonga huyu atatufaa, na wananchi nao wakasema Ukonga anafaa, tumalize hii mitano, mengine majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Katikati hapa uliingia kwenye matata. Na story kubwa ilikuwa ni ya begi lako. Story kwamba uko matatani ipo, lakini ya begi lako ndio ilikuwa kubwa zaidi. How did it make you feel? Kwamba people were talking about your bags.
Nikushukuru kwanza kwa kuuliza hivyo, kwa sababu lile la matata lile huwa limeshafungwa.
Sawa.
Ni jambo la kibunge na wakubwa washasema.
Sawa. Hukumu ishatoka pia?
Nilitoka hukumu toka August 31st na ndio namaliza kusave hukumu yangu January nitaresume na wenzangu.
Okay. All right. Sawa.
Ile la begi huwa naizungumzia kwa pande mbili, nitaulizia na upande wako. Upande wa kwanza ni upande wa kikatiba na kisheria, kwamba katiba yetu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inatoa haki za Mtanzania anapotuhumiwa kwenye mamlaka yoyote ambayo inasimamia haki za watu. Inampa haki ya kujitetea. Kiitwa salama, polisi, unatuhumiwa jambo fulani, sema sawa, mimi nitakuja na mashahidi wangu, nitakuja na vielelezo vyangu, unapewa haki. Ukiwa mahakamani, nadhani unaona kesi zinaonyeshwa mahakamani. Unaweza kusema leo tupumzike, leo unajisikia vibaya, unapewa haki zote za wewe kuweza kuendesha lile jambo ukajitetea mpaka ukasema mimi nimeridhika kufanya utetezi. Na ndio nakuja swala la begi, kwamba unavyoitwa kwenye shauri, unasema sasa mimi nitachukua vitabu vya sheria ambavyo vinaweza vikanisaidia labda kwenda kujifanyia utetezi. Unajua mahakamani kule hakuna mtenda na asiyetenda, kuna haki ya kisheria. Na ile kamati ya maadili ya bunge ni quasi judicial. Quasi judicial maana yake ni kamati yenye hadhi ya kimahakama. Kwa kule kuna na ile section 20 ya sheria yenyewe ile ya haki, kinga na madaraka ya bunge inasema, wanaita shahidi. Unajua kule sasa ni kiongozi ama ni mtu na heshima zake hawezi kuitwa mtuhumiwa. Sema shahidi akiitwa atakuwa na haki za kujitetea kama anavyozipata kwenye mahakama zote za nchini. Sasa mahakama zote maana yake ni mahakama ya criminal, mahakama ya ufisadi, mahakama ya civil. Kwa zile haki zote ambazo mtu anazo kule, anaruhusiwa kuwa nazo pale.
Huko.
Kwa sababu unasema okay fine, sasa zipi? Sema zote. Kwa kama kuna labor law twende, civil procedure twende, criminal procedure, evidence act twende. Sasa twende pale tukafanye utetezi. Kwa hiyo kwanza ningependa sana watu wafahamu kwamba begi lile ni haki yangu ya katiba. Lile na ukileta na toroli na kirikuu yote ni haki ya katiba. Na tukao watu wakupokea, wakufacilitate, wakwambia sasa tusikilizane na wao na upande wao. Lakini how it made me feel because I'm a politician. Na
Hujajibu swali langu.
swali lipi salama?
Watu walivyosema kwamba bana begi nini nini. Kwanza ulidhani kwamba begi litabeba headline ama wewe ulijibebea tu vitu vyako?
Mimi nilikuwa na vitabu. Vile vitabu siweza kubeba vyote mkononi. Kwa hiyo lazima utie kwenye begi. Na begi likajaa. Vingine nikabeba mkononi. That was it. I was going for my hearing. Kiroho safi kabisa. Nenda kiroho safi. Unasema when you come to the law, come with clean hands. Kwa hiyo nenda kiroho safi kwenda kusikiliza wito.
Okay. Yanga watachukua ubingwa mwaka huu?
Tunapambana tutachukua.
Kitu gani ambacho kinakupa confidence hiyo ambayo tuseme misimu mitatu minne iliyopita haikuwepo?
Kwanza unajua mambo ya mpira kama mambo ya kesi kama mambo ya uchaguzi. Kwanza confidence. Kwanza tunachukua ubingwa. Kwanza. Au sisi wenyewe ndani tunajua tulivyojipanga kwa maana ya usajili tuliofanya, kwa maana ya benchi la ufundi, kwa maana jinsi tunavyocheza strategy zetu za mazoezi na nini, kama ni technical bench tunajipanga strategy zetu, naamini tunavyokwenda hivi tukiendelea kwenda vizuri, kwa kama kawaida kamati ya Romba tukaombea nyie mabaya tutachukua ubingwa.
Kwa mama sasa, kwa kumalizia, unadhani tuko kwenye mikono salama?
Salama niseme tu kwamba tuko kwenye mikono salama sana. Tuko kwenye mikono salama kwa sababu chache, lakini acha niziseme ambazo naweza kuzisema hapa. Moja ni mwanamke. Nikwambia sisi tunafanya biashara. Ukiona sehemu yote ambayo inahitaji, hasa sehemu labda zenye hela hela hivi, sehemu zinahitaji uadilifu, sehemu zinahitaji umakini, eka mwanamke. Sababu level ya wanawake kwenye, sababu ni wazazi, kwa level ya upendo ya mwanamke na level ya uadilifu ya mwanamke ni tofauti na level ya mwanaume. Hata kwenye upigaji. Unajua mwanamke mpaka umuingize kwenye upigaji ni ngumu sana. Kwa kwanza ni mama, kwa hiyo we are sure tuko kwenye mikono salama. Ila pili ni mwanasiasa mkongwe. Amekuwa mwakilishi, amekuwa waziri serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, amekuwa mbunge wa jimbo, amekuwa waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimeketi naye kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, amekuwa makamu wa rais. Yani kwa lugha nyingine ilikuwa ni kazi ya interview, there is no better person than her. Kwa maana ndio alikuwa namba 2. Kwa maana tumekuwa na rais, labda tuchukulie Rais Mwinyi ambaye wakati anakuwa rais hapa alitoka kwa rais Zanzibar, maybe it's also a higher position. Alikuja Rais Mkapa, lakini kabla kuwa rais alikuwa waziri wa mambo ya nje. Kuja Rais Kikwete, yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje, ndio cheo cha kikubwa alichowahi kukishika. Akaja Rais Magufuli, cheo kikubwa alichowahi kukishika ni waziri wa ujenzi, of course ardhi na maeneo mengine ya mifugo na uvuvi. Lakini Mama Samia cheo kikubwa cha kushika kabla urais ni makamu wa rais. There would not be a better person than her. Kwa niseme tuko kwenye mikono salama na umeona kazi inavyofanyika. Naye amesema, unajua sio kila mtu ana jinsi alivyozaliwa. Yeye ana vitendo vingi, maneno machache.
Okay. Jerry, asante.
Nakushukuru.
Nakushukuru sana. Nadhani tumeongelea a little bit of everything. Nimefurahi kufahamu na nimefurahi kuona kwamba mara mwisho tulivyokutana ulikuwa bora, lakini sasa hivi umekuwa bora zaidi.
Kweli?
I guess miaka inatufunza mambo na inatufanya tujielewe zaidi.
It's true.
So mimi nakutakia kila laheri katika kazi zako, kila laheri katika familia yako. I'm sorry about your dad. Mwenyezi Mungu ataendelea kukupa nguvu na amrehemu. So nakutakia kila laheri.
Salama, nakushukuru kunialika.
Okay.
I'm happy kuona unaendeleza gurudumu.
Asante.
I'm sure a lot of you more inspire. I'm sure most of these people they are not then wakati tunahojiana miaka zaidi ya 9 iliyopita.
True story.
Na mimi nakutakia heri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kwa kuangalia ndugu yangu. Tulikuwa na, oh, by the way, nilikuwa nataka nikuulize. Watu wanakuchanganya, wanakuita Jerry Silaa baada ya Jerry Silaa.
Yes.
Do you mind?
No, it's a common mistake. Mimi ni Silaa, S I L A A. Yes, it's a common mistake. You won't, unajua, of course, sasa ni salamu. Tunaweza kutata Salimu. So ukimkasirikia, Salima.
Salima. Salome.
I have one staff of mine anaitwa Florence. Sasa watu wanamuita Flora, Florencia.
Da.
Siku hizi juzi nimeona mtu ambaye mtu anaitwa Flora. Is that your name? Sasa nimeshachoka. Nimeona
Unabidi ukaushe tu.
Inabidi ukaushe tu basi.
Na mmoja anaitwa Aishi, anaitwaga Aisha. Hana neno.
Ana neno.
Asante kwa kuangalia, tunakutakia kila la heri. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani tunakutakia kila la heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.